Happy Women's Day, Happy Women's Day live from Mavueni. Lakini mtu wa Mungu, tafadhali, hapa kuna shida, hapa kuna kisa kimeniudhi sana, kuna kisa kimeniuma moyo sana, kuna kisa cha kukemewa sana. Tazama kwanza hiyo video ya hicho kisa, alafu naja kukuelezea. Asante. Safi, which is okay. Sasa nataka nikupe kisa cha huyu jamaa, sijui mahali alitoa namba yangu, kwa sababu hii video alinitumia through WhatsApp. Amenitumia hii video through WhatsApp leo asubuhi, sijui ametoa wapi, simjui. Mara baada ya yeye kutuma, mi nikaiangalia vizuri hiyo video, nikaona kweli ni huo upuzi wa kuedit ameufanya hapo. Alafu akaenda to that extent, akaweka emoji za kucheka, alafu akaniblock. Si kama tunaelewana? Amenitumia kwa WhatsApp asubuhi, akaweka na emoji za kucheka. Mara baada ya yeye kuona nimeshaipata na nimeshaiona, akaweka emoji za kucheka, alafu akaniblock. That means sasa siwezi kumtumia message wala nini. Nikimpigia simu hashiki, amekataa. Sasa ndugu yangu, kama unaniona labda, na imani unaniona, na imani nitakachokisema hapa kitakufikia. Mi sina ubaya na wewe kwa namna moja ama nyingine, wala sina chuki kabisa na wewe, though sikufahamu, najua wewe unanifahamu, lakini bro ama dada ama kaka ama awe ni baba awe ni mzee, uwe ni mtu wa jinsia gani, kwamba mimi juhudi za kutetea watumishi wa Mungu, za kutetea makanisa yetu, za kutetea baba yetu wa kiroho, za kutetea altar zetu sitoziacha. Nobody, hakuna mtu anaweza akanishusha chini kutetea juhudi hizo, juhudi ambazo mimi nazifanya. Nobody can stop me, nobody can stop reggae. Ndio hivyo mimi nasema, yani najua labda aim yako labda ilikuwa unitumie, ama aim yako labda aim yenu labda ilikuwa munitumie ndio ili ifanyeje, inikatishe tamaa, iniumize roho. Mimi ngoja nikwambie mtu wa Mungu, hizo najua ni edit, na mimi wala sijaumia roho kabisa, kwa sababu what I'm doing is not my personal. I'm doing something which can help many Christian, which can help many followers wa New Life, many followers wa Pastor Ng'ang'a, many followers wa Bishop Mwiru, many followers Catholic, many followers even SDA. So you can't put me down, bro. You can't put me down with that nonsense umenitumia. Watu wa Mungu, huyu jamaa tumkemee sana. Kunitumia mimi sijaumia roho. Cha msingi tu nimeona ni share na watu wangu wa nguvu, ni share tu na watu wa Mungu waweze kuiona, waweze kuona huo upuuzi ulioufanya. Sawa bwana, hizo ni edit na hakuna kitu kama hicho kinaweza kikatokea kwenye hii maisha. Hakuna kitu kama hicho. Hata umchafulie jina kiasi gani, hata ufanyeje, posti kila mahali unapotaka, lakini ngoja tukuambie tu, hutatukatisha tamaa wala hauwezi ukazuia hizi juhudi za kutetea makanisa, za kutetea Christian kwa ujumla. Hii ni channel ya Wakristo, hii ni channel ya Christian. Lazima tuonyeshe yale mambo makubwa ambayo Mungu anafanya kwenye makanisa yetu. Tuonyeshe na pia ule uovu ambao unafanywa na baadhi ya watu wengine kwa ajili ya kudidimiza watu wa Mungu. We can't allow that kind of stupidity behavior. Hatuwezi tukakubali kabisa, mtu wa Mungu, hatuwezi. Na ngoja tu nikutumie salamu popote pale ulipo. Nasemaje? Narudia tena. Make kwanza nicheke kwa sababu sasa sielewi kwamba ulikuwa una nia gani ukituma hivyo, ndio nimeona. Alafu basi baada ya kuona unajiblock. Vipi kwani? Unaniblock. Kwa nini unaniblock sasa? Nakupigia simu hushiki. Labda ningekupigia tu nikuulize, vipi ndugu yangu, mbona kama umenitumia hii? Au ilikuwa ina maana gani labda? Kwa sababu mimi sio Ezekiel, mimi sio Mackenzie. Mimi ninachofanya tu ni kutetea makanisa, mimi ninachofanya tu ni kusaidia watu, kuonyesha njia nzuri at least waweze kuona. Unaona bwana? Na kila mtu ni mtu mzima. Hakuna mtu anafusiwa kufanya hichi ninachokifanya. Hapana.
Unaona bwana, sasa sisi tunafanya tu kwa mapenzi mema, mtu wa Mungu, tunafanya tu kwa mapenzi mema kabisa, wala hatuna bifu, hatuna grudge, hatuna shida yoyote na mtu. Watu ni wa Mungu, sisi ni wa Mungu, kanisa ni la Mungu, taifa ni la Mungu. Unaona bwana, mabishopu wetu wote ni watu wa Mungu, isipokuwa sasa mimi na kuhusiana na habari za Ezekiel, that's my altar, that's my high altar, that's my higher altar. Najua ile altar mahali iliponitoa, najua mimi mwenyewe binafsi. Asante sana watu wa Mungu, live from Mavueni tunaendelea na Holy Communion tarehe 8 leo tunaendelea na Holy Communion Mavueni, huku watu wanaponywa sana, mambo ni makubwa sana yanaweza kufanyika hapo, mtu wa Mungu, na very soon kuna mambo mazuri sana yanakuja. Stay tuned. Kama bado hujakuwa familia, endelea kusubscribe ndio tuwaumize roho kabisa wale ambao wana mahasidi wetu, tuwaumize roho kabisa. Endelea kusubscribe hapo, kuwa mwanafamilia wa hii channel. Live from Mavueni, I'm out and God bless you. Shalom.